Moja baba yangu Mungu amrahamu aliwahi kuniambia, Walidi, nyie katika zama zenu mmetushinda kwa starehe, mmetushinda kwa, lakini sisi tuliwashinda kwa raha. Mungu amrahamu mzee Alhadi Omar Kawambwa Pongwa, kazikwa hapa, tumemzika mwenye mkuu na mmisi sana. Ilikuwa kila sekunde ananipa vitu vipya, yani update. Akaniambia, Walidi, nyie watu wa zama za sasa mmetushinda kwa starehe, starehe zenu nyingi, lakini sisi tuliwashinda kwa raha. Si mnaelewa? Wenzetu walikuwa na starehe, sisi tuna starehe, wao walikuwa na nini? Na raha. Nani kaelewa hapa? Hamjaelewa chochote?
Tofautishie.
Eh?
Fungulie kwa tofauti.
Haya, lete simu nikuonyeshe. Jamani, hii simu starehe sio starehe? Eh? Starehe sio starehe, lakini ina raha hii.
Ina raha nyumbani kwenyewe unaificha.
Kuna watu nyumbani hawaingii nayo hii. Kuna rafiki yangu mmoja ana simu hizi mbili. Kuna moja inabaki kwenye gari, akifika nyumbani anafungua buti bwa, bwa, alafu anatoka nyingine, alafu anaiacha juu ya meza, anaifanya hana mpango nayo. Huyu jamaa ana raha, huyu na simu yake, ana raha na simu yake. Mungu amrahamu mzee Alhadi, semeni amin. Mimi niko pale ofisini, kesi nyingi sasa hivi za majumba ni simu. Yaani simu ina password 800, ina ya namba, ina ya pattern. Sasa hiyo ya pattern hiyo kila sekunde anabadilisha, maana mpaka mwingine mwenyewe anasahau. Ina password ya macho, ya dole gumba, ya upepo. Simu yako mwenyewe inakukosa starehe. Huo mfano tu. Babangu ndo akanambia, zama zenu Walidi, starehe tu, hamnazo starehe za kutosha, lakini hamna raha nazo. Uongo uongo? Eh? Wewe tizama sasa hivi wenye starehe ya mpira wanalala na World Cup wewe wanalala. Eh? Starehe ile, lakini hata hii ligi ile kwisha juzi hapa kwetu.